EATV. Damn. Oya, sikia sasa, Msungu ameponda manguli wa Bongo Movie. Damn. Na katika hiyo story yake moja watu ambao wamezungumzia ni kama Jacob Steven, you know man, tunamfahamu bwana Jacob Steven ni nani. JB amemponda Vincent Kigosi na wengine wote ambao tayari walikuwa wameshikilia ile funguo ya Bongo Movie. Anasema ubinafsi umefanya watu kama kina Ray Kigosi, you know man, hata marehemu Kanumba kuifanya game kudidimia zaidi kwa sababu ya mbishi ambazo alikuwa anazifanya. Yani ubinafsi, umimi ule umesababisha game ya movie kama vile kupoa, game ya movie kuonekana imekufa. Dane, jamaa anasema kwamba sasa hivi kilichobaki ni kuchuniana tu, ni ile kununiana nuniana tu, mara hivi mara hivi. So more stories amedondosha kupitia kamera za E-News. Msungu.
Kwa lazima tupeane nafasi, yani mkimwona mtu ana uwezo wa kufanya kitu fulani, mpe nafasi aweze kwenda. Ule ufunguo ungekuwepo na kitu ambacho kinafanyika sasa hivi, yani ingekuwa hamna tatizo. Sasa hivi na manguli tunalalamika tu. Ukisema mtu anasema au snitch tu, tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Tunauliza hapo zamani wakati tunafanya zile kazi watu wanatusikiliza. Leo sinema kitoa kusema nani katoa sinema? Drake katoa sinema, kidogo katoa Kanumba sinema, JB katoa sinema, sijui nani katoa sinema mwingine. Kwa ukiangalia unakuta ni wale watu wanaenda kizunguka ukirudi tena kuja tena unaanza tena mlango kwa sababu wana funguo yao.
Mlango ulifungwa
Si umeelewa vizuri? Ili kuona watu wengine wakina sisi na watu wengine, itakiwa hawa wote wa produce sinema. Ili sisi wengine tuonekane tuko pale tuna support au support main character, na kama sinema amemoka pembeni leo amekupa nafasi, lakini usijionyeshe kama unaweza sana. Inao ni changamoto. Umenielewa? Kwa hali imekuwa ikawa ngumu kuanzia hapo. Sasa funguo ilipotea, vijana na wenyewe wanapata shida na sisi tunapata shida pamoja.
wote, manguli pamoja na walio.
Yeah, tunaenda pamoja.
Oya, nini kifanyike sasa ili tuweze kupata hii funguo tena, au ndio tuvunje mlango
Kwanza kuvunjaje mlango ni lazima, na kuvunja mlango lazima tutumike nguvu kubwa sana.
ambayo mpaka sasa hivi bado haijafanikiwa?
Yaani kuvunja mlango kwanza, changamoto iliyokuja nyingine ni kwamba wale manguli na hao watu waliokuja sasa, kulikuwa na tabaka kubwa sana. Kwa hiyo lazima kuwe na umoja ambao najua umoja wa kawaida hivi kwa kuzungumza kwa mdomo haiwezekani, kwa sababu of course sisi kwa kawaida yetu, sizungumzii wasanii wa sisi, yani nazungumzia kawaida ya sisi ukanda wetu, mimi na wewe, watu wa karibu, ni watu ambao hatutaki kupeana support ya kweli, hatupendani na nini, lakini support ya ambayo naitaka mimi ni ya ufanyaji wa kazi. Industry sasa hivi sinema uone, lakini tufanye sinema, si hazina biashara. Tufanye sinema kwa viwango, tuwapelekee walaji waone, kumbe kuna kazi sasa hivi imeenda. Labda niwaambie tu pia na walaji kwamba sinema zinafanyika.
Tatizo ni kwamba funguo,
Sinema zinafanyika, na kwa sababu funguo ilipotea, mashabiki na walaji wa kazi zetu wanahisi bado zile kazi zimefungiwa kule ndani.
lakini pia manguli mnaonekana mnarudi nyuma sasa hivi. Ile kasi ya JB kuachia movie, Ray kuachia movie, sio Lusungu kaachia movie haipo.
Wanaachia wapi? Yaani wanaachia wapi?
Kwa hamna.
Yaani wanaachia kwa nani? Yaani anachukua. Nani anachukua hizo sinema? Kwa sababu kazi ambazo zinafanywa kwa bajeti zao ilikuwa ni bajeti kubwa. Ndio maana sinema sasa hivi ndugu zangu akina Madebe, akina nani wanafanya sinema Kariakoo. Sinema inaingia leo, kesho msikia, kesho kutwa kwa sinema nyingine imeenda, imebaki hapo. Ndio mtu akana sinema yake ya bajeti kubwa ambayo itakuwa imekaa katika viwango ambavyo vinatakiwa, nichukue niipeleke Kariakoo au nisambaze. Umeelewa? Nasambaza narudi bei gani? Niweke hapa.
Lakini Madebe anasema kwamba zile filamu zenu mlizokuwa mnatengeneza hela nyingi ilikuwa inaenda kwenye starehe, kwa sababu mna kodi maukumbi makubwa, mahoteli, manini, na sio kwenye kazi. Yaani mlikuwa hamweki kubudget kazi, ilikuwa starehe ni kubwa kuliko kazi.
Starehe ni matumizi ya mtu binafsi. Kwa sababu unaweza kuwa na style yangu mimi ni kukodi ukumbi, lakini wewe style yako ni kwenda kwenye ngoma, ngomani kucheza ngoma. Hivi vyote ni starehe, umeelewa? Mwingine starehe yake ni kufanya ukahaba, lakini mwingine starehe yake ni kunywa pombe. Hizi ni starehe, ni matumizi baada ya kuwa umepata kitu. Nasema investment za kwenye kazi zilifanyika.
Si ndio hizo mamilioni?
Wewe huwezi kuniambia mimi eti mimi nimefanya sinema kama nimefanya sinema kubwa Tanzania, kama mfano sinema gani? Devil's Kingdom. Tumeinvest nini?
Ndio Lusungu unalipwa pale milioni 5, lakini huenda ile scene ilikuwa si yako. Kajala kawekwa pale pale, palikuwa si kwake. Kwa sababu Kajala tu yani ana umaarufu kawekwa. Yani anasema watu mliokuwa mnawatumia. Yani kuna vitu vya luxury ambavyo vinatumika ambavyo
Iko hivi. Mimi hapa kwa mfano Kajala sio sehemu yake. Ipo sababu ya kwamba yeye Kajala ile sio sehemu yake.
manguli bwana, sasa tufanyeje sasa ili tuweze kuvunja mlango turudi tulikotoka kwa ufupi?
Kuvunja mlango wao sasa hivi kwanza hawajui funguo iko wapi. Umeelewa? Nguli wenyewe hawajui funguo iko wapi. Sasa hizi ni kununiana tu, ukiona umefanya kitu kizuri kwa wananuna tu, wakiona ukiwakosoa na kuelezea habari za nyuma wanachukia tu, yani kwamba sababu usiwaambie ukweli. Na baba sasa nyinyi kipindi kile mna mikataba na hela nyingi, mlikuwa mnapata hela nyingi, mnafanya hichi, mlifanya nini katika kutokoa sisi sasa hivi? Sasa hivi mnanuna tu, wengine wanajua kwenye television unalia tu. Unalia nini? Wewe ulikuwa unabadilisha Brevis, sisi unabadilisha nini magari? Kipindi kile ulijua jinsi gani ya kuweka misingi mizuri kwa sababu ulikuwa na nafasi. Umeelewa? Ulikuwa na nafasi, nini ambacho ulikifanya kwa ajili ya industry? Basi acha kufanya kwa ajili ya maisha yako.
Fanya kwa ajili ya industry, ulishindwa. Basi acha kufanya kwa ajili ya industry. Fanya kwa ajili ya familia yako na maisha yako. Umefanya nini? Umenielewa? Tunakaa humu tuna shida sana. Lakini wale ambao walizoea maisha yao vile vile ndo kama hivi maisha yanaenda. Leo upo pale, kesho uko pale. Ukifika sehemu kuna mtu anataka kuone wewe ni msanii unaenda vipi. Alafu sasa watu wanakuangalia, tunaambia mtu anakaa saizi inaumiza, mtu unasikia mtu anakuambia mimi Bongo Movie siangalii tena. Nasikia hasira. Kwa sababu tuna watu ambao tulikuwa tumeweka nguvu na tumeweka nguvu kabisa kweli kweli, na tumea mpaka leo mimi sanaa haijawahi kunilipa.
Haijawahi kukulipa?
Haijanilipa yani.
Na movie zote ulizocheza bro?
Movie nyingi sana na haijawahi kunilipa. Movie nimecheza movie nyingi sana za watu sababu ninasaini mikataba yao kama producer, umenielewa? Napata chochote, naweza kusolve mambo yangu. Lakini kile kiwango ambacho nilikuwa nahitaji mimi nilipe na kile ambacho nimekiweka kwenye industry hakijarudi.
Tufanyeje sasa?
Hamna cha kufanya mimi kwa sababu ninajua pa kutokea ni wapi kwenye njia zangu. Mimi nitaenda inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia nitaenda kufanya. Kikubwa kabisa niwaambie wasikae majumbani. Kama hamna kazi nyingine za kufanya, ambapo sababu kuna watu wengine kama tushaka kwenye industry tunafahamiana, kuna watu hawana kazi zingine za kufanya. Hii ndio kwa biashara yao. Wamefikia tu watu wamekuwa sasa ndio makuadi, wanaweza kuwa mtu amekaa anafanya issue zingine ambazo haziko sawa sawa. Warudi kwenye kutafuta.
Makuadi wa nini?
Yaani lazima makuadi pamoja na udalali, yani maudalali wa kuuza nyumba kwa nini ni neno tu. Kwa maana yake ni kwamba kama unaona hicho kinakulipa, kwamba concentrate hicho, lakini usiache kufanya hii industry ambayo tumeipoteza.
Ili tuweze kuirudisha.
Lazima tufanye kazi. Yaani tufanye kazi kwamba tuingie production, tushoot kazi, tupeleke kazi na tuwaambie walaji kwamba tulichokuwa tumekosea ni hapa, lakini hapa sasa hivi tuko vizuri.